Kuzingatia katika shughuli yoyote au kazi yoyote ni muhimu sana ili kujenga uvumilivu. Uvumilivu unaweza kufafanuliwa kama uwezo wa kuzingatia kazi iliyo mikononi mwako na kuikamilisha kwa mafanikio makubwa kabisa. Wengi huita ujasiri na wengine huita nguvu au stamina. Haijalishi utaita vipi, lakini uvumilivu ni uwezo wa kustahimili na kuifanya kazi ifanyike na haijalishi ni nini kitatokea. Kwa kawaida tunapozungumza juu ya uvumilivu, tunarejelea shughuli za kimwili, lakini shughuli hizo zinahitaji uvumilivu, maana uvumilivu ni muhimu katika ulimwengu wa biashara kama mahali pengine popote. Katika maduara ya biashara, uvumilivu kwa kawaida huchukua fomu kubwa ya kuzingatia. Badala ya uwezo wa kimwili, inakuwa ni uwezo wa kuzingatia katika mafanikio kwenye kazi yoyote ile. Kuzingatia ni muhimu kwa mmiliki yeyote yule wa biashara, hasa katika ulimwengu huu wa kisasa ambao unafanya kazi kwa haraka sana. Mafanikio yanamaanisha kuweka mipira kadhaa muhimu hewani kwa wakati mmoja. Kwa hiyo, unazingatiaje kazi nyingi kwa hali ambapo ufafanuzi wake unaonyesha unatakiwa kuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa mambo kadhaa yanafanyika kwa mara moja. Kweli, funguo wa kuzingatia mafanikio ni umakini. Wakati wa mambo kadhaa yanatokea wakati huo huo, unahitaji kuzingatia jambo moja kwa wakati mmoja. Hii haimaanishi kwamba utakamilisha kazi moja kabla ya kukamilisha nyingine. Badala yake unatumia muda wa kutosha tu kwenye kazi uliopewa ili kuipeleka katika hatua inayofuata ya maendeleo, na kisha unaelekeza mawazo yako kwenye kazi nyingine. Kwa maana fulani ni kama kuwa bata na mama bata. Unaelekeza umakini wako kwa bata aliye mbali zaidi na mstari, ukisogeza mbele mahali ambapo anapaswa kuwa kabla ya kuelekeza mawazo yako kwa bata mdogo anayefuata. Kila bata hupata kipimo cha umakini wako, lakini hakuna anayepata umakini wako kwa kila wakati. Kwa njia hii, kila kazi husogezwa kwa zamu na yote hukamilishwa kwa wakati mmoja. Kumbuka, ukiwa makini kwenye kila kazi unayoifanya, mafanikio ni uhakika. Asante sana kwa kutazama video hii. Mimi ni Nesford Nyakunga na nikukaribishe kusubscribe na kubonyeza kengele pale utakapokuwa umeipenda video hii. Usisahau kuweka maoni.